Leo tunajumuika pamoja na KCMC ambao ni wadau wetu wakubwa kwenye kutoa huduma na ni wateja, moja kati ya wateja wakubwa wa Uchumi Commercial Bank. Na leo tunashirikiana nao kwenye kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja, na leo tunahusika kuanzia kuwalisha wagonjwa pamoja na watumishi wa KCMC na watu wa jirani chai pamoja na chakula cha mchana, lakini tuna zawadi mbalimbali ambazo tumewapa kuonyesha upendo wetu, lakini kutambua mchango wao kwa ukuaji wa taasisi yetu. Kwa Uchumi Benki pamoja na taasisi nyingine zote duniani tunatumia wiki hii kuwaeleza wateja wetu namna ambavyo tunawathamini na tunathamini huduma ambazo tunawapa na namna ambavyo wanatuunga mkono. Leo pia tunatumia wiki hii, siku ya leo na wiki hii nzima katika kuadhimisha miaka 20 ya Uchumi Commercial Bank katika kutoa huduma za kifedha. Unajua sekta ya benki ina changamoto nyingi, lakini pamoja na hizo changamoto wateja wetu wameweza kutusapoti, wadau wetu wameweza kutusapoti, na leo tunatimiza miaka 20 katika kutoa huduma za kibenki. Lakini katika kusherehekea miaka 20 hii tunasherehekea tukiwa tuna mafanikio mengi na tunaona maana ya ile mission ya wiki hii au theme ya wiki hii kwamba mission possible, na kwa mafanikio ambayo tumeyapata ni kweli kabisa tunaona kwa juhudi zetu wa watumishi wa Uchumi Commercial Bank, wanahisa wetu, bodi ya wakurugenzi, juhudi ambazo tunaziweka bila sapoti ya wateja wetu tusingesimama na kusema mission possible. Kwa hiyo tunathamini mchango mkubwa wa wateja wetu, na leo tunaungana katika kuadhimisha hichi kipindi kwa mafanikio ambayo tumeyapata, tukisema kila jambo linawezekana tukiwa na nia, juhudi pamoja na sapoti ya watu wetu. Katika kusherehekea wiki hii ya huduma kwa wateja pamoja na miaka 20, Uchumi Benki mwaka huu pia tumepata tuzo mbili. Moja ni tuzo ya Friendly Bank kwa East Africa pamoja na Central Africa, na hiyo ni tuzo ambayo inaonyesha benki yetu kati ya benki zile ndogo na za kati ni moja kati ya benki rafiki katika kutoa huduma kwa wateja. Lakini tumepata tuzo nyingine ya Fast Growing SME Bank ambayo ni tuzo ya benki kati ya benki hizi ndogo na za kati, brandi yake ambayo inakuwa kwa haraka, Uchumi Benki tumetambulika. Kwa hivyo ni mafanikio ambayo tunasimama leo na kusema mission possible kwa sababu tumeyaona. Lakini katika kuboresha huduma tuna mambo mengi ambayo kwa kipindi chote cha miaka 20 tumekuwa tukiyafanya. Tuna huduma nyingi sana ambazo tumezifanya. Lakini wiki hii ya huduma kwa wateja tunawaambia wateja wetu tumeendelea kuboresha mifumo yetu ya kutoa huduma, hasa mifumo ya kidijitali. Zamani tulikuwa tunatumia USSD ambayo iko shared na mabenki mengine, lakini Oktoba, mwezi huu wa Oktoba tunazindua USSD kodi yetu ambayo ni *150*41 reli, ambayo hiyo inawezesha wateja wetu kutumia huduma zetu. Lakini tumeiboresha zaidi tofauti na ile USSD ya mwanzo. Sasa hivi mteja anaweza kumlipa au kulipa kwenye namba yoyote ya lipa namba kwa mabenki, kwa mitandao ya simu, badala ya zamani kutoa fedha kurudisha kwenye simu alafu kufanya malipo. Sasa hivi mteja wetu kutumia USSD kodi yetu ana uwezo wa kufanya malipo moja kwa moja. Lakini tuna huduma mpya ambayo tutaziona kwenye mitandao, kwenye apron tulizonazo, kwenye mabango yetu. Tuna Rafiki Smart ambayo hii ni huduma ya merchant ambayo tunasaidia au tunawawezesha wateja wetu kukusanya au kufanya malipo au kulipwa na wateja wao Kupitia lipa namba pamoja na kuscan kwa QR code. Kwa hiyo wateja wetu na ambao sio wateja wetu tunawawezesha basi kwa kuwapa lipa namba pamoja na QR code ambazo zitatumika kukusanya mapato ambayo wanayapata kwenye biashara zao. Si tu biashara, lakini tuna taasisi mbalimbali ambazo zinakusanya fedha na tumewarahisishia, watakuwa na lipa namba moja na mtu yoyote ana uwezo wa kufanya malipo. Tuna sharika zetu, lakini tuna makanisa mbalimbali ambayo yanakusanya michango, yanakusanya sadaka. Tumewarahisishia kwa kuwapa lipa namba, huduma ya lipa namba au QR code ambayo mdau wao ana uwezo wa kulipa kwa kutumia namba, lakini ana uwezo wa kulipa pia kwa kuskani QR code ambayo tumeiunganisha moja kwa moja na akaunti za hao wafanyabiashara, hizo taasisi na yeyote ambaye anahitaji hizo lipa namba. Lakini kwa Uchumi Bank tumeboresha zaidi kwenye huduma hii ya merchant, tumeiboresha kwa sababu tuna uwezo mtu yeyote ambaye ana jambo lake ambalo ni la muda mfupi na anahitaji kukusanya fedha, badala ya kukusanya fedha kwa watu tofauti tofauti, anaweza kukusanya kwa lipa namba moja. Kwa hiyo tuna uwezo Uchumi Bank kutengeneza temporary lipa namba ambayo itatumika kukusanyia fedha. Kwa mfano, tuna watu wanakusanya michango ya harusi, tuna watu wanakusanya michango ya matibabu, tuna watu wanakusanya michango mbalimbali ambayo ni ya msimu, kuanzia mwezi mmoja, miezi mitatu, inaweza kuwa miezi sita, mwaka, sio permanent. Kwa hiyo tuna uwezo wa kumtengenezea temporary lipa namba pamoja na QR code ambazo zitatumika kukusanya fedha kutoka kwa watu mbalimbali kwa urahisi, kuepuka gharama za kuhamisha na ule usumbufu wa kwenda kwenye ofisi husika kuhamisha fedha kwa ajili ya kuleta benki, basi tunakusanya moja kwa moja kwenye akaunti za wahusika. Kwa hiyo ni huduma nyingi ambazo tumeziboresha, lakini kubwa ni la kwenda digital, na sisi kama Uchumi Commercial Bank tumejitahidi kuhakikisha kwamba wateja wetu wanafurahia huduma zetu, lakini wanatumia huduma zetu kwa urahisi. Kwa statement ya Mission Possible, sisi kama Uchumi Bank kwa mafanikio hayo, kwa support ambayo tunapata kutoka kwa wadau wetu, tunaona kabisa kila jambo linawezekana. Tukiwa na nia njema, tukiweka juhudi ya watumishi wetu na wadau wetu, lakini tukiwa na sapoti ya wateja wetu, basi tunaona kila jambo linawezekana.
Huduma kwa wateja.
Kama mnavyoona leo chakula, chai tumepata, chakula cha mchana watapata, lakini sio hilo tu. Wamekuwa wakifanya na kazi na sisi kuboresha huduma mbalimbali, kuboresha miundombinu mbalimbali ya hospitali, ikimaanisha hizi benki tunazofanya nazo kazi, Uchumi, NMB na CRDB, wametusaidia mambo mbalimbali. Kwa hiyo kwa ujumla ni wadau wetu muhimu sana katika kuboresha huduma za afya. Lakini mbalimbali na hivyo vile vile wanasaidia katika huduma ya kifedha. Huduma ya kifedha sisi hospitali ya KCMC nafikiri tunafanya na benki mbalimbali, hatutumii fedha hapa, wameweka mifumo. Kwa hiyo hii imeboresha mapato ya hospitali, na kama mapato yakiongezeka tunaweza tukatoa huduma mbalimbali, kuboresha huduma zetu. Kwa hiyo na wagonjwa nao nafikiri wagonjwa ndugu wanasaidia katika huduma za kifedha ili kuweza kupata hizi huduma hapa KCMC. Kwa hiyo sio hilo tu la hii kazi tunaona hapa, lakini kwa ujumla ni wadau muhimu sana katika huduma zetu. Na hapa tunaona wanasaidia kutangaza hospitali kwamba tunafanya kazi hizi, kazi nzuri kabisa. Kwa hiyo tunawashukuru sana hawa wadau kwa kweli. Tunaendelea kuboresha huduma zetu zote, na jukumu letu kama hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini ni kutoa huduma za kibingwa na kibingwa bobezi, na hilo ndio dhima ya kwetu, kuhakikisha kwamba tunatoa huduma hizo na tunaboresha Tunaanzisha huduma mbalimbali za kibingwa na tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa tukipiga hatua siku hadi siku, na hii inaonekana jinsi gani wagonjwa wanavyotukimbilia. Kwa siku tunaona wagonjwa kuanzia 1,200 mpaka 1,500 na kila siku na wagonjwa zaidi ya 500 wamelala huko ndani. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona kwamba huduma tunazotoa zinawashawishi watu kutukimbilia, watu kutoka Kilimanjaro, Arusha, Tanga, Manyara na Tanzania nzima, ikiwemo wengine wanatoka nje ya nchi, Kenya, Uganda, Southern Sudan, Congo, Rwanda, Burundi. Tuna wagonjwa kutoka sehemu zote wanakuja hapa KCMC. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba ile jukumu letu tunalitekeleza. Kuna maeneo ambayo bado tunaendelea kuboresha. Kwa hiyo katika wito wangu ni kwamba kwa Watanzania ambao wananisikiliza ni kwamba hospitali ya KCMC ipo kutoa huduma stahiki, na pale wananchi wanapokuwa na ushauri tuko wazi, kwa sababu hii kazi kama wafanyakazi wa KCMC hatuwezi wenyewe, wateja wetu nao wana jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba tunaboresha hizi huduma zetu. Asante. Niseme tu hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini, hospitali ya KCMC haikubaki nyuma. Wiki hii kuanzia tarehe 6 mpaka siku ya Ijumaa mwezi wa 10 ni wiki ya huduma kwa wateja, na sisi tumeona tuadhimishe wiki hii kwa kuwaonyesha wananchi kwamba tunajali, na kama ilivyo kauli mbiu ya mwaka huu ya huduma kwa wateja ni kwamba inawezekana kutoa huduma bora kwa wateja wetu. Kwa hiyo tumeshirikiana na wadau wetu mbalimbali, na siku ya leo kama mnavyoona tuko na Uchumi Commercial Bank ambao wametunga mkono katika juma hili la huduma kwa wateja, na kama mnavyoona hospitali ya KCMC tuliamua kwamba kwa wiki hii kuanzia Jumatatu ambayo ni tarehe 6 na mpaka Ijumaa tarehe 10 tutatoa kifungua kinywa, chai pamoja na chakula cha mchana kwa wateja wetu wote, nikimaanisha wagonjwa wa nje na ndani, pamoja na wale ndugu ambao wanawasindikiza, lakini pamoja na wafanyakazi wote kwa ujumla walioko katika eneo hili la KCMC. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapa chai na vitafunwa pamoja na chakula cha mchana ili kuhamasisha na kuonyesha kwamba hospitali inajali watu wake. Na katika hilo tumekuwa tukihimiza mambo mbalimbali ambayo ni hasa kuboresha huduma zetu kwa wateja, na kama KCMC nia yetu kubwa ni kuweka tabasamu kwa wagonjwa ambao wanatupeleka. Sababu mgonjwa akifika hapa, mgonjwa siku zote ana wasiwasi, ana huzuni, amepondeka kwa sababu ya maumivu na vitu kama hivyo. Unaporudisha tabasamu kwake kwa kutoa huduma stahiki na kuwapa moyo, hiyo ndio nia kubwa ya hospitali yetu ya KCMC. Kwa hiyo kwa kifupi, nawashukuru sana Uchumi Bank. Uchumi Commercial Bank ni benki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, ambao wamekuwa wadau wetu wakubwa katika mambo mbalimbali ya kifedha, lakini vile vile mambo ya kimaendeleo. Kwa hiyo tunawashukuru nao kwa kutunga mkono kwa hili, na kama mnavyoona hapa leo ni siku yao, wanagawa vitafunwa, chai, na mchana watagawa chakula. Wafanyakazi wamejitolea, wako na sisi siku nzima, watagawa chakula siku nzima. Lakini niwashukuru na wale wengine wote ambao wametunga mkono. Jumatatu tulikuwa na NMB Bank, nao walifanya kazi nzuri kama mnavyoona kwa Uchumi leo, walishiriki na sisi kuanzia asubuhi chai na chakula cha mchana, na taasisi zingine nyingi tunajua, Marenga Investment, Bonite, kuna watu taasisi mbalimbali ambazo kweli tunawashukuru wote kwa ujumla kwa kutunga mkono na kufanikisha zoezi hili la huduma kwa wateja.